Wengine anataka kutuletea maneno ya kisirani ya kusema tunaenda kwa DCP. DCP ni nini hapa?
Hakuna.
Tumesema kama watu wa Emurua Dikirr, Gachagua usijaribu kukuja hapa Emurua Dikirr. Hapa ni UDA zone.
Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea papa hapa Kenyan Media ambayo inaongozwa na Bwana Ezra, ndipo unapata taarifa za ukweli. Kwa hivyo cha msingi kila ambacho nakuomba ni upige subscription, turn on the notification bell. Mnaelewa kuna propaganda nyingi ambazo zinaendeshwa mitandaoni, lakini papa hapa Kenyan Media ndipo unapata taarifa za ukweli, na asante sana kwa kuniamini. Sasa mtazamaji wangu, hapo kesho tarehe 21 mwezi wa Agosti mwaka 2026, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anatazamiwa kufanya ziara kuelekea upande wa South Rift, ukipenda Emurua Dikirr. Lakini ziara ile yake ya Rigathi Gachagua kuelekea upande wa Emurua Dikirr, mtazamaji wangu, imeweza kupingwa na viongozi wa serikali. Viongozi wa serikali wanahisi kwamba Rigathi Gachagua anapeleka one term pale ndiposa Rais William Ruto akataliwe zaidi. Sasa tunaelezwa kwamba viongozi hao wa serikali wameweza kupanga goons, ukipenda wahuni, kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua na hata kumuumiza. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na kanda ambazo zinazidi kuenezwa, mtazamaji wangu, kutoka upande wa Emurua Dikirr, zinaonyesha kwamba zile furugu ambazo zinapangwa upande wa Emurua Dikirr huenda zikawa kubwa zaidi kushinda zile vurugu ambazo ziliweza kushuhudiwa upande wa Homa Bay.
Yes, kikuro Cheptalamaka boy.
Chemokwa Dikirr.
Emurua Dikirr ireu.
Ako masikina.
Makile makinokto matieche Gachagua, tieche ala matieche? Tieche ala matieche? Makitieche Tigir ireu. Tigir ireu. Makitieche. Makitieche. Kisibi chemwoe chumindet. Makitieche.
Na Rigathi Gachagua ameweza kucomment kuhusiana na threats ambazo ameweza kupata kuhusu maisha yake. Are these goons determined to eliminate Rigathi Gachagua?
Nataka kwenda huko kwa Wakalenjin kesho, Emurua Dikirr, wamenialika huko. Huyu Kasongo na Murkomen wananitisha ati nisikanyange huko. Nataka muniombee. Mtaniombea? Mtaniombea? Ndio nikienda kwa Wakalenjin niende na nirudi, mniweke kwa maombi. Lakini hatuogopi, hatutishwi. Hawa Wakalenjin wameniambia kuja, tutakulinda, usiogope. So mimi kesho nitakuwa pahali naitwa Emurua Dikirr.
Because have seen even the area MP Dollarline issuing threats to Rigathi Gachagua.
Daktari William Samoei Arap Ruto. Makitindoi? Kona Arap Ruto kwata? Ano ibwechoi kendo akozung'ono kobendi Wamunyoro, obendi Wamunyoro akole kale bichu, kale bichu. Yani kokimwa okwamwa kwa mjumbe nebo Emurua Dikirr mateleli Rigathi Gachagua en Dikirr.
I have seen two more video clips going viral online issuing threats to Rigathi Gachagua that he should not step in Emurua Dikirr.
Gachagua, what I can assure you, kama unajiamini vizuri, kuja hiyo Friday 21st ukanyage hiyo Emurua Dikirr uone utawacha hiyo suruali yako kubwa na utoroke hapa. Gachagua, utawacha hiyo suruali yako kubwa na utoroke ukijaribu kutuletea mambo ya ukabila hapa Emurua Dikirr.
Hiyo ni kumaanisha viongozi wa Kenya ama viongozi wa Linda Mwananchi kuna sehemu ambazo hawapaswi kufika, lakini serikali kuna sehemu ambazo wao wanataka kufika. Riggy G akasema hivi: 20th August, Mr. Douglas Kanja, Inspector General of Police. Dear Mr. Kanja, my visit to Emurua Dikirr constituency. Number one, Bwana IG, I write to formally inform you that on 21st August 2026, I will visit Emurua Dikirr, Narok County upon invitation by the DCP party candidate Honorable Vincent Rotich. He contested the 14th May 2026 by-elections, was the second in the race amid widespread rigging and voter manipulation. I will join thousands of DCP supporters in the company of leaders from across the country for this Thanksgiving occasion. Ameweza kueleza kwamba Ijumaa atakuwa pale na kitu ambacho kimeweza kumpeleka pale, alialikwa na ni sherehe ya kusema asante, Thanksgiving ceremony. Number 2, akasema kwamba my attention has however been drawn to threats issued by the current member of parliament or for Emurua Dikirr, Mr. David Kipsang Keter, and a handful of others, which have been recorded on videos shared online and reported by the mainstream and the social media, that my entourage and I should not stay a set foot in Emurua Dikirr on 21st August 2026. Unaona wahuni hawa, mtazamaji wangu, wanasema Riggy G asikanyage Emurua Dikirr. Iwapo Rigathi Gachagua atafika pale, watamfanyia kitendo kibaya sana ambacho hajawahi shuhudiwa. Na ndio maana nimekuambia mtazamaji wangu, hivi ni viashiria Kenya yetu kutaenda kuwaka mwaka ujao. Ombea Kenya, ombea Kenya, ombea Kenya, kwa sababu these videos zimekuwa shared online since Monday, but the Inspector General Douglas Kanja, the Internal Security or Interior Security CS Murkomen hajafanya chochote. Raymond Omolo PS hajafanya chochote. Polisi hawajafanya chochote. Lakini ingekuwa ni Ezra amerekodi video kama hizi, ana threaten William Ruto au ana threaten CS Murkomen, singelala hata kwa nyumba. Singelala kwa nyumba. So serikali inalinda wale ambao wanatisha kuua viongozi wa upinzani, lakini serikali inakamata wale ambao wanatisha viongozi wa serikali. Serikali inalinda wale ambao wanatisha viongozi wa upinzani, lakini serikali inakamata wale ambao wanatisha viongozi wa serikali. Sad, sad state. This is a clear indication that 2027 huenda vita vikatokea Kenya. Ombea Kenya tafadhali. Number 3, Rigathi Gachagua akasema kwamba I'm aware that the CS for the Interior and Coordination of National Government, Mr. Kipchumba Murkomen, and the PS for Interior, Raymond Omolo, have financed Mr. Kipsang to mobilize goons and plainclothes police officers to cause mayhem of a higher magnitude than the Homa Bay chaos over the weekend. This you are adequately aware of. Be well informed that instructions is issued to Mr. Keter are that the Homa Bay chaos should be a shadow of what needs to happen in Emurua Dikirr. Unaona Riggy G anasema even the Inspector General Kanja knows what is going to happen in Emurua Dikirr. Wapenzi watazamaji, yaani mbunge imefika mahala ambapo serikali inatoa pesa mbunge aweze kununua goons wamtandike Rigathi Gachagua. And let me tell you, and I'm not selling propaganda or I'm not selling what we call intimidations, but trust me, should anything bad happen to Rigathi Gachagua, Kenya itachomeka. William Ruto wacha aendelee kufikiri kwamba Kenya iko nyuma yake. Kenya itachomeka. Walai. Number 4, Riggy G akasema hivi, what happened in Homa Bay was a shame of the highest magnitude in post-independence Kenya, and by now you should have resigned as an IG of the National Police Service. Number 5, Mr. Kanja, I wish to remind you that you took the oath of office to protect human life and the property of all Kenyans. I also wish to adequately inform you that I'm a Kenyan with the right to visit any part of the country, and I have the right to enjoy the freedoms guaranteed under the Constitution of Kenya. Note that Emurua Dikirr is part of Kenya. Again, Mr. Kanja, I have severally informed you that it is during your reign as an IG that the National Police Service is fully under the reign and the command of goons and civilians. It is either you are part of this scheme or you have absconded your duties. Amemweleza kwamba chini ya utawala wako Kanja ndio wahuni sasa wanashirikiana na polisi. Polisi imegeuzwa kuwa ya wahuni. It is either unajua kile ambacho kinaendelea au either mnashirikiana na hao wahuni, ama haujui kile ambacho kinaendelea, umenyang'anywa mamlaka. You will recall that 30th January 2026, I visited your office in Nairobi and presented evidence on the 24 attacks that had been meted out against me. Several months later, no action has been taken by yourselves. The persons involved in the attacks are still wreaking havoc across the country as you watch. As your neighbor and as a childhood friend, I wish to remind you and inform you that you are being set up by William Ruto, Kipchumba Murkomen and Raymond Omolo for criminal charges at the International Criminal Court, ICC. You are the sacrificial lamb. Amemweleza vizuri hivi. Kipindi ambapo wahuni wanafanya kazi chini ya utawala wako, wanaua wananchi, wana terrorize wananchi. Because when I'm saying wanaua wananchi, you saw what happened in Homa Bay. 4 people have died under the watch of Mr. Kanja. Upande wa Ol Kalou, 2 people died under the watch of Kanja. Should the case be filed in ICC or at ICC, Kanja ataitwa kwa sababu yeye ndiye alishindwa kufanya kazi. And that is what Riggy G is telling him. Namba 9 akasema kwamba you either take the charge of the police service ahead of the 10th August 2027 general election or resign. You will recall General Mohammed Ali, the former commissioner of police, and his interactions with the ICC following the 2007-2008 post-election chaos due to his signs of omission and commission. Amemweleza vizuri Kanja. Mnakumbuka General Mohammed Ali mwenye alipelekwa ICC kwa sababu ya kutochukua hatua zozote ili kuzuia vile vita vya 2007 2008, utapelekwa wewe vile vile. Matena akamalizia kusema kwamba therefore Mr. Kanja, number 1, can you assure the country that my entrance to the people of Emurua Dikirr and I will be safe on 21st? Hakikishia Wakenya kwamba nitalindwa, nitakuwa sawa, au ziara yangu itakuwa bila chaos upande wa Emurua Dikirr. Number 2, can you assure the country that you are adequately aware that my supporters and I will be in Emurua Dikirr on 21st August? Unaweza ukawaambia Wakenya kwamba 21st nitakuwa Emurua Dikirr. Namba tatu na ya mwisho, can you inform the people of Kenya that you have put in place adequate security measures to protect life and property in Emurua Dikirr on 21st August? Be advised accordingly. Rigathi Gachagua kamwambia hivi, ambia Wakenya kwamba umeweza kuweka usalama wa kutosha. Ukitaka kujua kile ambacho ninazungumzia, huyu ni mbunge pamoja na some misled youths ambao wana issue threats kuelekea kwake Riggy G.
Niko na maneno mawili ya Gachagua. Nasikia Gachagua amepanga, anasema anakuja Emurua Dikirr on Friday 21st.
Gachagua, nataka nikueleze na usikie vizuri sana kutoka kwangu. Hapa Emurua Dikirr, usifikirie wewe na hao watu wenye walikuja kwako kuimba disco na kuongea vitu yenye hatuelewi. Wewe na akili yako ndogo uliona hawa ukafikiria watu wenye wako kwa ground wanafanana na hao. Sisi ni watu tofauti, na ukitaka kujua jaribu ulete hiyo maneno yako ya ukabila on Friday. Gachagua, nataka nikuambie, stop dragging our leaders into your petty politics. Wacha kuleta siasa yako ya ukabila kuweka viongozi wetu, na unasema sijui huyu amepanga hii na amepanga hii. Gachagua, what I can assure you, what I can assure you, kama unajiamini vizuri, kuja hiyo Friday 21st ukanyage hiyo Emurua Dikirr uone utawacha hiyo suruali yako kubwa na utoroke hapa. Gachagua, utawacha hiyo suruali yako kubwa na utoroke ukijaribu kutuletea mambo ya ukabila hapa Emurua Dikirr. Nitoboe nisitoboe? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Gachagua, Emurua Dikirr, jua historia ya Emurua Dikirr. Wewe kama wewe ni mwanaume vizuri, basi we are ready. Wewe kuja, nasikia utakuja na jini. Sisi kitu yenye hatutaki hapa ni mambo ya ukabila. Sisi ni Wakenya wapenda amani. Sisi hatuna hiyo mambo yako ya upuzi ya kuenda kuongea vitu ya ujinga. Hii area tunajaribu kuheal kwa kiongozi wetu mwenye tulimpoteza, our hero, the late Johana Ng'eno, mwenye tunasema rest in peace. Unakuja kutuambia mambo yako ya upuzi, na sisi tulikuwa tunangojea mambo ya investigation ya serikali. Unakuja kutuambia mambo yako matope. Na kama hiyo ndio unataka kukuja kutueleza Emurua Dikirr, we will deal with you recklessly. Hatuwezi kukupatia room hapa Emurua Dikirr ya kukuja kuongea hiyo upuzi yako. Na Gachagua, wacha nikwambie, hiyo long yako hapa hakuna mtu anaweza vaa na utaacha. Sijui nani atakufuata nayo.
Ako maribe nebo kipkoi. Ingokas en ele mi.
Ngokas.
Hata asijaribu kukuja hapa Emurua Dikirr.
Ngokas.
Huwezi tusi rais. Huwezi tusi rais. Useme ati rais ni nyoka. Alafu unakuja Emurua Dikirr. Hapa ni wapi kwanza?
Huwezi kanyaga.
If you want to weigh your political strength, don't try it in Emurua Dikirr. Go try it elsewhere. Mwatani ng'alecho kabisa.
Nokta. Tuta.
Kakimwa, o kakimwa ki biikab Dikirr, ki meng'ikab Dikirr. Hatuwezi karibisha Rigathi hapa Emurua Dikirr.
Hakuna siende.
Rigathi Gachagua was impeached na maneno yake iliishia siku hiyo hapo hapo. Alafu wengine anataka kutuletea maneno ya kisirani ya kusema tunaenda kwa DCP. DCP ni nini hapa?
Hakuna. Hakuna.
Tumesema kama watu wa Emurua Dikirr, Gachagua usijaribu kukuja hapa Emurua Dikirr. Hapa ni UDA zone.
Ndani.
Kokas komie?
Emurua Cheptailel mwaka boy.
Chemokwa Dikirr.
Emurua Dikirr ireu.
Ako masikinakte.
Kakile makinokto matieche Gachagua, tieche ala matieche? Tieche ala matieche? Makitieche Dikirr ireu. Dikirr ireu. Makitieche. Makisibi chemwoe tebik, kisibi chemwoe chumindet. Makitieche.
Cha kushangaza mtazamaji wangu, serikali haijaweza kuchukua hatua. Kumaanisha if Ezra is supporting the government, I can issue threat to the opposition leaders na nisikamatwe. Lakini if Ezra is supporting the opposition, if I try to issue threats to the government, I will be located where I am. Wapenzi watazamaji, hapa ndipo Kenya imeweza kufika. Remember, Kenya yetu mtazamaji wangu, mnaona hii ni Kenya? Ya, Kenya yetu mtazamaji wangu, Kenya yetu, hii Kenya yetu mtazamaji wangu, kumbuka kwamba tuko na uhuru wa kutembea kokote nchini. Kila mwanasiasa yuko na uhuru wa kutembea kote nchini ili kuweza kuuza sera zake. Kwa hivyo William Ruto yeye anataka watu wa Mlima Kenya waweze kumpigia kura, lakini hataki Riggy G wa upinzani aende upande wa Emurua Dikirr aende kuuza sera zake. Sad state. So sad. May God bless you.
I don't know what is your take, but wacha nikuambie hivi, Kenya yetu inaelekea pabaya. Ombea Kenya. Under the watch of President Ruto, mnaona mpaka pesa zinatolewa kwa serikali ziende kununua goons wakuje kuharibu mkutano ya Riggy G. Last week they did the same to Sifuna. No one has been arrested, wote wametoroka. Does it mean that hawa watu hawajulikani waliko? May God bless you. Continue subscribing. Papa hapa ndipo unapata taarifa za ukweli.